Sasa tutaendelea kipengele kinachofuata. Tunasema imani yetu imejengwa katika nini? Imani yetu imejengwa katika nini? Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: mmejengwa juu ya misingi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kuna jambo la muhimu sana kulijua kwenye kipengele hiki. Kwa nini tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii? Maana yake kuna mfumo ambao tunatakiwa tuutazame waliokuwa nao mitume na manabii, ili katikati ya huo mfumo na sisi tutembee. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe. Ni mfumo gani ambao Biblia inauzungumza? Ukitazama na ule mstari tuliousoma ambapo anasema ukivumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, na mitume ndicho kilichowapata, walivumilia hata mwisho. Walivumilia hata mwisho. Walivumilia hata mwisho. Maana yake pamoja na kwamba walikuwa wanafanya miujiza mingi sana, lakini miujiza haikuondoa kuvumiliwa kwao. Maana yake pamoja na kwamba wamefanya miujiza, lakini waliteswa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba waliomba Mungu tuepushe na mateso haya, Mungu tuepushe na majaribu haya, bado Mungu aliruhusu wapite kwenye hayo mazingira, wapite kwenye hayo mateso, wapite kwenye hayo majaribu. Kwa nini? Kwa sababu inawapasa na wao kuvumilia hata mwisho. Na ndio maana ni muhimu sana kumtemu Mungu kwenye mambo makubwa pia, sio tu kwenye mambo ya kawaida. Kwa maana kwamba asipokujibu ombi lako, roho yako inakata tamaa. Asipojibu hitaji lako, roho yako inarudi nyuma. Asipojibu kitu fulani, moyo wako unamwacha Mungu. Hapana, hicho sicho kiwango ambacho Mungu alituacha tutembee nacho. Kwa nini? Kwa sababu ametujenga juu ya misingi ya mitume na manabii. Kama ni juu ya mitume na manabii, tafsiri yake ni hii: tunatakiwa tuangalie manabii na mitume waliishi maisha gani, katikati na ya hayo na sisi tutembee.